Katika meza yetu ya habari muda huu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunayo habari inayosema wapi Riggy G? Wakenya waibua gumzo kufuatia ziara ya ghafla ya Rais Ruto kwake Uhuru Kenyatta. Wapi Riggy G? Wakenya waibua gumzo kufuatia ziara ya ghafla ya Rais Ruto kwake Uhuru Kenyatta. Rais William Ruto bila kutarajiwa alimtembelea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Gatundu kijijini. Wawili hao walikubaliana kuendelea kujihusisha katika masuala mbalimbali ya kitaifa pamoja na viongozi wengine ili kusaidia kuipeleka nchi mbele. Baadhi ya Wakenya wameibua gumzo kuhusiana na mkutano huo, huku baadhi wakiuliza aliko naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua. Katika pointi hii, mpenzi mtazamaji ama unayeangalia taarifa hii, ndipo unapaswa kushikilia. Katika pointi hii unapaswa kushikilia kwamba baadhi ya Wakenya wameibua gumzo kuhusiana na mkutano huo, huku baadhi wakiuliza aliko naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua. Shikilia hapa huku tukiendelea. Rais William Ruto alimtembelea mtangulizi wake rais wa zamani Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Gatundu, ambapo viongozi hao wawili walifanya mijadala kuhusu masuala muhimu ya kitaifa na kikanda. Ruto aeleza shukrani kwa uongozi wa Kenyatta, hasa jukumu lake katika kusimamia uhamisho wa amani wa madaraka kufuatia uchaguzi wa mwaka 2022. Rais wa sasa alimpongeza Uhuru Kenyatta kwa kuweka misingi imara ambao umewezesha serikali kutekeleza kwa ufanisi mipango chini ya ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up. Pia walikubaliana kuendelea kushirikiana mara kwa mara kuhusu masuala ya kitaifa pamoja na viongozi na wadau wengine. Wakenya walionaje kuhusu mkutano wa Ruto na Uhuru? Licha ya hali ya urafiki wa mkutano huo, baadhi ya Wakenya walielezea maoni mseto kuhusu kilichoweza kusababisha wawili hao kupatana, hasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Heko Hiwise alisema bado ameshindwa na hawezi kubadilika hata ajaribu kutafuta ushauri mara ngapi, kiburi chake hakiwezi kuruhusu ushauri kumuingia akilini. Enoch Wash alisema anatafuta maelezo ya jinsi ya kuendesha serikali, kiburi kimeshuka kidogo. Wakati Uhuru alikuwa akihangaika peke yake na serikali hiyo hiyo, Ruto alikuwa akijituma kushawishi Mlima Kenya. Wandere Njewade Mary alisema ndiyo maana ni vyema kuheshimu kila mtu bila kujali hadhi. Hatujui kesho. Kuwa na heshima na unyenyekevu ni jambo bora zaidi. Roni Mutuma alisema haraka mtu amtafute Rigathi Gachagua na kumpa kipaza sauti. Mwana wa Maumau anapaswa kusikia hili mara moja. Kile kinachoendelea ni cha kushangaza kabisa, na unajua tu majibu yake yatakuwa ya kufurahisha. Wacha aseme, sote tunasubiri. Jafet Muriuki alisema maridhiano kati ya Rais Ruto na rais wa zamani Kenyatta yanafaidi umoja wa kitaifa, utulivu na kuwezesha nchi kulenga kwa pamoja kushughulikia vipaumbele vya maendeleo ya kitaifa. Stephen Ogola alisema huyu anamfanya Gachagua ajichukie mwenyewe. King'ori Wanyiri alisema Ruto anajaribu kuimarisha taswira yake Mlima Kenya, lakini imeharibika kupita kiasi. Pauline Opukoloi aliuliza yuko wapi Riggy G? Mwana wa mlima lazima asione hili. Lusmark aliandika baada ya kujua Riggy G aliomba msamaha na kuwa rafiki wa Uhuru. Hawezi kubaki nyuma, ukweli unabaki kuwa hawezi kuuza Mlima Kenya. Talaka ilishafanyika Na kumalizika. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako mpenzi mfuatiliaji wetu kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe na kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.